Ya asubuhi yote hii. Yaani nachata hapo kuanzia kweli. Sina hata mia, maskini wa Mungu. Leo sijui vyombo naenda kupigia nini. Shanzi. Au ndani hamna hata cha kuuza. Leo nishinde hivi hivi.
Oh, nimekuta 1,000. Nimekuta 1,000, nimekuta 1,000 hii. Sasa hii hapa naenda nanunua daftari, madaftari yangu yameisha, nanunua daftari wani hapa da. Aisee, asante nimeipata hii hapa, naenda nachukua, naenda nanunua daftari, maana daftari zangu zote zimeisha, nanunua. Ngoja kwanza
Nikamwambia baba.
Siku ya leo mbaya sana.
Baba, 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 baba. Nimeokota hela hii hapa, hii hapa.
Mwanangu, umeokota hela?
Nilikuwa natoka shule huko, nimefika pale njiani pale nikaokota hii hapa hela, nikasema ngoja nitainunulia daftari hii hapa. Si unaona baba hii hapa?
Ah, unataka ununue daftari?
Madaftari yangu yameisha yote, hata sijaandika notes. Mwalimu alikuwa ananifokea, alikuwa anataka ananichapa mwalimu, mimi sina daftari.
Ah, baba.
Nikamwambia baba ana hela, akasema basi baba yako anakulitaje shule ana hela.
Ase.
Ninatembea nimefika pale tu nyuma nyuma pale kwa jirani yule. Nimeokota hii hapa hela, nikasema ngoja nitanunulia daftari niandike notes.
Ah, mwanangu kweli. Sasa sikia. Wewe hela yako weka humo kwenye begi, jitunzie, leta nikutunzie mwanangu. Weka humo kwenye begi, leta nikutunzie mwanangu. Yaani kweli mimi kwa sasa hivi sina hela kukupa ukanunue daftari. Jitunzie mwanangu. Ila Joni. Wewe jana nilipoondoka nikwambia usitoke, ulienda wapi?
Nilienda hapo kwa jirani yetu yule tunasoma naye, yule Juma, yule Juma.
Nilikupa maelekezo gani penye naondoka? Si nikwambia usitoke.
Niliona tu tunaelekea kwenye mtihani baba, nikaona
Baba akitoa maelekezo nitakiwa ufuate. Kwa mimi babako mpumbavu.
Tupo kwenye mitihani baba, nilienda kusoma na mwenzangu.
Hapana, hata kama upo kwenye mtihani nitakiwa unisikilize kwanza mimi nasema nini.
Ndio baba.
Kama nilikuwa nakuletea majibu ya mtihani. Kama nilikuwa nakuletea, nikakukosa. Kama nilikuwa nakuletea majibu ya mtihani, wai kwambia usikachume kiboko.
Nisamehe baba, sitarudia.
Kiboko.
Baba nisamehe, sitarudia baba, nisamehe.
Unanijua. Nisije nikaruka mateke. Kachume kiboko.
Baba nisamehe, sitarudia.
Kachume kiboko. Nimeshamaliza. Kachume kiboko uje unikute hapa tumalize.
Siwezi kuondoka tena baba, nisamehe baba.
Kachume kiboko. Nimeshamaliza. Chume kiboko nije Kachume kiboko.
Baba nisamehe baba, siwezi kuondoka.
Shamaliza mshenzi. Udogo kajichanganya ise. Anaamka asubuhi, piga hesabu zangu, sina hela afu huyu atakuwa malaika kamtuma huyu aje aniokoe huyu. Anaelewa, anaelewa, anaelewa hali yangu.
Baba kaenda wapi tena? Si nimwache sasa hivi tu hapa. Sasa atakuwa ameenda wapi? Dakika moja tu ameondoka hii. Baba naye yule naye achelewagi. Hebu ngoja nione langu. Make baba naye kwa pombe naye yule achelewagi. Sasa usikute naye ameshaenda kuchukua amepiga vitu vyake. Nilijua tu, nilijua tu. Sasa kama hajaenda, sasa mimi daftari nitanunulia nini mzee kama amechukua hiyo sasa? Au nimeweka huko. Sasa kote huko hakuna nakwaje?
Kwa ni baba tu ameshachukua. Sasa na sisi nitamwambia nini pale yule mwalimu kila siku ananisumbua, sio daftari nafanyaje? Yaani baba ananifelisha sana. Kama watu wote wangekuwa na wazee kama hawa. Yaani mzee anashindwa kujua hata umuhimu wa elimu. Yaani ile hela mimi ningenunua daftari nikajiokoa kwenye mambo mengine, gharama na nini. Yeye amechukua sasa amepeleka wapi? Mzee wangu anafeli sana. Sema mimi sikubali, yani lazima nimfuate. Siwezi nikakubali, yani mimi namfuata popote alipo, lazima anipe tu yeye. Nilijua tu yani ile hela lazima tu nilijua atakuja atapiga vitu vyake, ona. Kashapiga yani hapo elewi, kashapiga vitu vyake mitungi.
Nyumba kama ikibidi weka heshima hapa. Some mtaji nina kipaji cha lekesha chupa kama mmekwisha giza nyingi.
Oh, mzee. Mzee. Vipi tena huku mzee?
Ah, Jembe baba. Baba Jembe John. Vipi mwanangu?
Safi mzee.
Niambie mwanangu, shida gani?
Vipi tena nyumbani pale nilitoka kidogo na shangaa sijakukuta pale.
Ah, nyumbani? Hujanikuta? Hujanikuta.
Afu sasa baba.
Hujanikuta.
Kuna ile hela niliyokuta pale nikwambia naenda kununua daftari sijaikuta.
Ah, maulizia wapangaji hujaiona.
Asa wapangaji wapi wakati mimi nimetoka tu kidogo narudi ndani sijakukuta. Yaani kitendo cha wewe kutoka tu pale pesa sijaikuta mle ndani.
Ah, kwa unamaanisha nimeiba?
Ah, sio kwamba umeiba, unaweza kama
Una maana gani sasa? Kwa mimi nikaibia lako.
Ah, sijasema hivyo.
Sasa kwa nini useme nimetoka mimi ala hujaiona? Una maana gani nimekuibia lako?
Ah, mimi nimesema hivyo kwa sababu yaani tulikuwa mle ndani mimi na yeye, afu nikwambia unajua mzee nilikwambia sina daftari.
Tafsiri yako ni nini?
Ah, yaani si nilikwambia mimi sina daftari.
Alako ioni.
Ndio.
Tulikuwa mimi na wewe.
Ndio.
Nilivyoondoka mimi alako kuiona. Tafsiri yake nini?
Ah, unaweza kala
Ndio walimu wenu wanawafundisha hivyo kwamba nyie mkishakuwa mkiona mmekuwa hivi mtuone siwezi.
Ah, mimi sijasema hivyo.
Ila unamaanisha nini? Kama mimi naweza nikakuibia lako.
Mimi sijasema.
Baba umekuwa, John, umekuwa.
Sijasema hapana.
Umekuwa stage ya kwanza kuniita mimi mwizi.
Hapana, mimi sijasema kwamba wewe mwizi.
Wewe unafikia unajua nilipokutoa wewe?
Hamna.
Unajua nilipokutoa?
Sijamaanisha hivyo.
1000 ndio ifikie stage ya kwanza kunizalilisha kweli John? Nikikwambia wewe unilipe gharama zangu zote nilizotumia mpaka kukufikisha wewe hapa.
Lakini
uwezo wa kunirudishia gharama zangu.
Unakumbuka mimi nilikwambia sina daftari. Sina daftari alafu mwalimu
Kwa kama huna daftari.
Yaani nakosa sehemu ya kuandika.
Turudi kwenye point kwa mimi mwizi.
Ah, mimi sijasema hivyo.
Achana na masuala ya daftari. Mimi masuala ya daftari naelewa huna daftari. Ila kwa 1000 yako mimi mwizi tayari.
Ah, yaani sio kwamba Sio kwamba mwizi.
Unajua nilipokutoa John wewe. Ila unamaanisha nini?
Yaani si uenda tu umechukua pale nyumbani.
Baba unataka Nikuvulie nguo nikupe laana. Maana siku hizi watoto mkishakuwa mnajiona uko unaishi kama ningechelewa labda wewe ungenizaa, sio?
Hamna,
Unamaanisha nini sasa? Unamaanisha nini kuniambia?
Unafika mbali. Mimi sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo mzee.
Mimi 1000 yako sijachukua maana nataka usemaje labda.
Sasa mzee, unajua pale tu umetoka kidogo ulikuwa uko vizuri.
Ah, sasa kwa nini uendelee kukazia hapo hapo mimi kutoka?
Sasa hivi
Hela yako mimi sijachukua.
Umevitoa wapi hivi mzee?
Ah, sasa sisi wanywaji tuna nani, tuna utaratibu wetu. Sisi tuna utaratibu wetu. Mimi hata nisipokuwa na hela kunywa ni lazima.
Lakini sasa, wewe mzee-
Shida nini mwanangu baba, uniamini? Mimi hata sijachukua mwanangu.
Yaani mzee, Sasa nani atakuwa amechukua hiyo pesa?
Ya, unaniuliza mimi? Jioni, naomba ondoke hapa. Naona unakaribia kunivunjia heshima. Ondoka.
Kwanza nishakukatazaga kunitafuta nikiwa kwenye harakati zangu za kutafuta pesa.
Lakini mzee, unajua mimi napambana, unajua mimi napambana mzee, mzee nisikilize.
Nishakwambia hiyo sitaki.
Nisikilize mzee. Mimi napambana kwenye masuala yangu ya elimu, hujui mimi kesho yangu itakuwaje.
Unataka nikuvulie nguo baba? Ah, sawa.
Mimi napambana kama hivi, nimepata ile pale, Mungu amejalia, nimepata ile pale.
Sawa, kesho yako mimi sijui Joni. Joni unataka nikuvulie nguo. Joni unataka nikuvulie nguo.
Nini? Usifanye hivyo mzee. Mimi sijasema hapana, hapana, sijasema kwamba nabishana.
Unataka nikuvulie nguo kwa sababu unataka kubishana na mimi. Naomba urudi nyumbani, nishakukataza kunifuata kwenye mambo yangu.
Sijasema kwamba nabishana, ila mzee, inatakiwa uthamini kile kitu ambacho mimi nakifanya.
Rudi nyumbani. Kama unabishana na kuvulia nguo. Aha.
Sababu mimi kama hivyo sina shuleni nahangaika.
Nikishathamini ananisaidia nini?
Shuleni mimi nahangaika, afu nashindwa kuthamini kile ambacho nakifanya.
Ananisaidia nini? Hivyo unajua mama yako alipo?
Mimi sifahamu mzee.
Mama yako kaniachia, unajua nilipokutoa wewe?
Hamna, mimi sifahamu.
Alafu 1,000 unaanza kuniita mimi mwizi, inawezekana kweli? Wewe unaweza kunilipa gharama nilipokufikisha hapa?
Hamna, sijamaanisha hivyo.
Naomba urudi nyumbani. Naomba urudi nyumbani.
Lakini mzee, inatakiwa uthamini kile ambacho nakifanya.
Ah, sawa Joni, naona tunabishana.
Hamna, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Haya, rudi nyumbani. Nenda.
Sawa mzee, mimi naondoka. Lakini tambua kile ambacho nakifanya mzee.
Unabisha.
Hamna, mimi naondoka.
Tunabishana. Unajua hata rafiki nataka kutupanda kichwani. Yaani tatizo lenu nyinyi mkishakuwa tu unajiona mmeshamaliza, eh? Unajiona umeshakuwa, ukishaanza tu kabezi unajiona umemaliza. Unaweza kunilipa, unajua nilipokutoa mbwa wewe. Chance.